Kaunti ya Kisumu huenda usitatuliwe kwa haraka. Hii ni baada ya baadhi ya wafanyabiashara katika soko hilo kusababisha vurugu kwenye mkutano ulioitishwa na usimamizi wa jiji la Kisumu siku ya Jumanne. Judith Matengo anayesimamia soko hilo kwa sasa aliukosoa usimamizi wa jiji kwa madai ya kujaribu kumng'oa mamlakani kabla ya kipindi chake kukamilika inavyotakiwa na katiba ya soko hilo.
Kibuye imekuwa soko yenye iko na amani hadi county government of Kisumu waliingilia kati wakitaka kujenga stalls zao wa kuuza stalls ya wafanyabiashara. Ndio mahali chaos na vita ilianza Kibuye. Nikiongea sasa hivi term yangu haijaisha. Misabala Wanga amesema lazima nitoke kwa kiti, afanye kazi wenye wa
Invited representatives from all the markets, and we have had a fruitful meeting today. What has happened is just a small hitch that a section of some market traders from Kibuye came, but they were not intending to participate constructively.
Wanted this thing to be in action as soon as possible. So we thank the city of Kisumu and we request all traders to put their heads together for the betterment of this policy document.
Maafisa wastaafu wa idara ya